Sikio lako niponye. Watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao. Bwana samehe ya dunia na maponye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Tunaingia kwenye maombi leo. Napenda uombe wakati huu wa usiku kwa sababu ukiomba saa hizi ukienda kulala lazima utaona matokeo. Utafunuliwa hata kwa ndoto, utafunuliwa hata kwa maono, kwa sababu utakuwa umesikia kile kitu ambacho Mungu amesema na wewe kupitia maombi uliyofanya. Basi ningependa tuanze kumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Tunasema asante kwa wingi wa rehema na neema. Asante kwa ajili ya kibali ulichoachilia jioni hii kwa ajili ya kusema na watu wako. Ni usiku kule Afrika na ni jioni huku Marekani. Yote ni kwa neema yako na yote ni kwa ajili ya uumbaji wako Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu na rehema na utukufu, maana vyote ni vya kwako Baba. Tazama, tunajiweka mikononi mwako tunapoenda kuomba maombi haya Bwana, ukawe pamoja nasi, maana ni wewe utakayekuwa unafanya kazi hiyo. Sisi vinywa vyetu vitatamka kwa imani, lakini wewe Mungu utatenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninapenda sijasema maombi tunaofanya maombi gani, lakini ni maombi ambayo ya vita na yatatusaidia sana, kwa sababu kulingana na maswali mengi ambayo ninayapata, watu wanasema wameomba, kila nilichomwelekeza amefanya, lakini bado haoni mpenyo. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana, kwamba kuna mambo yasipoondoka kwenye maisha yako, heshima hutaiona. Yaani kuna mambo yanazuia heshima ya Mungu kwenye maisha yako. Jambo lolote la Mungu likifanyika kwenye maisha ya mtu, always inakuwaga ni jambo la heshima. Ninarudia hichi kitu, kuna siku nilishawahi kugusia, lakini ninarudia tena ili watu waweze kuelewa vizuri, watu wengi waweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo Ili Mungu afunue heshima yake kwako, ni lazima uwe umeshinda aina fulani ya vita ambayo inakuzuia wewe kufanikiwa au kuruhusu Mungu afanye jambo fulani. Nilishawahi kusema hapa kwamba kuna wakati mwingine Mungu anajibu maombi kabisa, unaona hata kwenye ndoto, unaona hata kwenye maono, lakini unapata kazi sana kuliona lile jambo kwenye maisha ya physical, yani kwenye maisha ya kimwili, unapata kazi sana kuliona lile jambo likitokea kwenye maisha yako ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anakuwa amesha kujibu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kuna vita au kuna baadhi ya vitu visipoondoka vinazuia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kazi mojawapo ya vita ni kuzuia heshima ya mtu isifunuliwe, kuzuia jambo lenye baraka kwenye maisha ya mtu lisitokee. Kwa sababu Mungu anapoachilia jambo kwenye maisha yako ni anakupa maisha ambayo yanakuwa yanampendeza yeye na yanakuwa na utukufu kwako. Kwa hiyo jambo ambalo shetani analifanya kwenye maisha ya watu ni kuzuia jambo la utukufu wa Mungu kwenye yule maisha, na jambo lenye utukufu wa Mungu lina furaha, lina amani. Lakini kazi ya shetani ni kukupa yale mambo ambayo hayana utukufu kule kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninapenda sana wale watu ambao wananiuliza sana maswali, wanasema mbona mimi sioni mtumishi, bado mambo magumu. Nataka unielewe vizuri sana. Usibebe tu vitu vidogo vidogo. Watu wengi kwenye mafundisho wanapendaga kubeba vile vitu ambavyo vyepesi. Ukiona unapenda kubeba vitu vyepesi, ujue bado wewe ni mchanga. Ukitaka kukomaa kiroho haraka, beba vile vitu vigumu. Unaviona haviwezekani, lakini upambana mpaka uweze kupasua ule mwamba. Kwa sababu kazi ya vita kwenye maisha ya mtu, kama nilivyokuambia, ni ili heshima ya Mungu isifunuliwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika muda wote unaopitia vita ya kiroho, yani wewe lengo lako weka kushinda, kwa sababu lengo la vita ya kiroho ni kuzuia heshima ya Mungu isifunuliwe kwenye maisha yako. Na nikatoa mfano, nikasema mambo ya heshima ambayo yanazuia kwenye maisha ya watu. Watu wengi sana wanalalamika hawana ndoa, hawana mahusiano mazuri, hayadumu. Ni jambo la heshima la ndoa, ndio maana adui anazuia. Ni jambo la heshima unapokuwa na kazi yako, unapata kipato chako kizuri, lakini adui anazuia. Ni jambo la heshima uwe na afya nzuri, lakini adui anazuia. Kwa hiyo tunajiona kwamba na tunaona kwamba kazi ya vita kwenye maisha ya mtu ni kuzuia jambo la utukufu wa Mungu lisitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiogope vita na pambana ushinde vita, kwa sababu vita vipo. Hata mimi nina vita yangu. Majaribu yapo na ni yameandikwa. Majaribu hayana budi kuwepo, lakini tunabidi tufanye nini? Tuyashinde. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, vita yako ikiisha, heshima ya Mungu itafunuliwa kwenye maisha yako. Haijalishi unapitia vita gani, iwe katika ndoa, iwe katika biashara, iwe katika watoto, iwe katika mahusiano yoyote, iwe katika uchumi, pambana ile vita iishe. Yaani kabisa kwamba wewe ni adui unanizuia, mimi nitapambana. Usikate tamaa. Hata kama leo umeweza kuomba masaa matatu, kesho ukaona vita inazidi. Ndio devo alivyo. Kazi yake anataka ukate tamaa. Huone haiwezekani. Lakini pale unapokata tamaa ndipo unapoenda kuacha wanahitaji unaachilia kombe lako, unapoteza ushindi wako. Haleluya. Kwa hiyo Maisha ambayo utaishi sasa hivi na ukaona wewe mwenyewe huyapendi, itimizi ni maisha ambayo hata Mungu hayampi utukufu. Ni maisha ambayo hata Mungu hayampi heshima. Mungu anajivunia pale tunapobarikiwa. Mungu anajivunia pale tunapojisikia amani. Mungu anajivunia pale unapoomba kwa bidii. Anasema kweli nina mtoto, ninamsaidia. Nina mtoto, kweli nitapambana naye mpaka nione mwisho. Ameshagundua kwamba mimi ni Mungu na haya maisha aliyoishi sio mapenzi yangu, ni adui. Kwa hiyo Mungu atashikana na wewe. Haleluya. Atashikana na wewe. Kwa hiyo maombi ya kina, deep prayers, deep prayers hung'oa vitu vinavyozuia wewe kujitokeza, vinavyozuia wewe kung'aa, vinavyozuia wewe kuonekana. Maombi ya deep yanang'oa vile vitu ambavyo vinakupinga pinga. Unaona kama yule ambaye anasema aliomba mpaka ametema mimate, ametapika, yale ni maroho. Ule ni ufungulivu mkubwa. Hata kuwa the same, hataona tofauti kubwa sana kwenye maisha yake. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kwenda deep, yani akisikiliza neno analisikiliza kivingine, anasikiliza kwa akili ya rohoni, analisikiliza kwa kiu. Kwa hiyo ndio maana linafanya kazi, sababu linaloenda kuvunja vunja ndani ni neno. Maombi ni kitu ambacho kinakuja tu kumalizia. Unasikia mtu wa Mungu? Cha kwanza ni neno ndo linaloingia ndani. Likishaingia ndani lile neno linavunja vunja nguvu ya yule adui aliyekaa ndani yako. Ndio maana lisikie neno kwa kiu. Usisubiri. Kuna watu wengi hapa mimi naona kwenye Instagram, anaingia lakini anapita, anasubiri muda wa maombi. Muda wa maombi naonaga tuko watu wengi sana, lakini muda wa neno utakuta watu ni wachache. Lakini hakuna maombi yanafanya kazi kama hujui kitu gani kinaombewa. Lazima ule neno kwanza. Mungu anamwambia Zakaria, anamwambia na Ezekiel, kula ushibishe tumbo lako, ale neno ili uweze kwenda kuwaongoza na kuwatabiria wana wa Israeli. Kula gombo, gombo ni neno, ushibishe tumbo. Ukishibisha tumbo lako la rohoni, utaweza kushinda vita yoyote. Haleluya. Watu wengi sana wanaolalamika hivi, ni adui amekuzuia mtu wa Mungu, ni adui amekupinga, ni adui ameficha mafanikio yako. Kuna vitu vimekufunika ili usionekane. Kuna vitu vinakuzuia ili usionekane. Napenda kutoa mfano sana wa Jabez. Ukisoma katika First Chronicles chapter 4 verse 10. Unaona Yabesi aligundua kwamba no, mimi sijapata kile ambacho napaswa nipate, lakini akagundua ni kwa ajili ya lile jina alilopewa. Alipewa jina ambalo linaonesha huzuni. Anakazana kuomba. Alipogundua hapo, akagundua kuna kitu kinanifunika, kumbe ni hili jina nililopewa la huzuni. Akamwambia Bwana, hapana, hata kama kuna huzuni niliyopewa, kulingana na huzuni ninayopitia, Mungu wangu, ninataka nitoke huku. Anamwambia panua ozi yangu, panua mipaka yangu. Haleluya, panua mipaka yangu. Anapata heshima kati ya ndugu zake wote. Kwa hiyo unaona kuna namna aliomba Maombi ambayo yalizaa matokeo. Maandiko yanasema Mungu alimpa sawasawa na alivyokuwa anaomba. Leo tutaenda kuenlarge our territories. Haijalishi kuna vitu gani vinakufunika na kukuzuia, tunaenda kupanua mipaka. Mipaka yoyote ya chochote kinachozuia kwako, chochote kilichojenga fence kwamba wewe utalimitiwa, utaishia hapa, kwamba wewe utakuwa hivi, tunaenda kung'oa, tunaenda kutoa hizo fence za kipepo, hizo limitation za kipepo, hayo magogo aliyoweka mbele yetu ya kipepo, tunabeba, tunatupa, tunaanza kwenda, tunaanza kwenda. Yaani tutapambana, nitakubadilishia badilishia maombi, lakini mpaka kitaeleweka. Lakini tunataka tukamate goal yetu ifike kule tunataka kwenda. Gusa kila mahali unapotaka kugusa. Gusa kila mahali unapotaka kugusia. Wapi unapanua mipaka. Isitoshe mimi naletewa kila siku wanaume wa namna hii, naletewa wanawake wote wa namna hii. Ninang'oa mipaka niliyowekewa. Sitaki wanaume wasumbufu, sitaki wanaume wa design hii. Leo ninapanua mipaka yangu. I will enlarge my territory. Yaani mimi nishaombaga maombi ya hivyo. Yaani maombi ya mipaka ninayaheshimu, maombi ya kibali ninaheshimu, waga yanafanya kazi ya haraka sana. Haraka sana. Ni maombi mengi mimi ambayo nimeona. Mimi ninachokufundisha ni kitu nimekifanyia kazi. Nina uhakika nacho. Ndio maana ninakufundisha. Siwezi tu kufundisha kitu kwa sababu nimesikia tu kitu kinafundishwa. Siko hivyo. Nafundisha kitu ambacho nina ujasiri nacho. Ndio maana nikiongea hapa najua naongea na confidence zote, na ndio maana unapokea kitu. Kwa sababu kinatoka ndani ya moyo. Na nina uhakika na ninachokuambia. Na ninasisitiza kwa sababu nimemuona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo maombi yako ni pale ambapo yataleta matokeo, pale ambapo utaongeza kina cha kuomba, na yatakuonyesha, yatarejesha heshima mbele za Mungu na mbele za watu. Hautaendelea kudharaulika tena. Hautapewa lile jina alilopewa. Yule. Yaani unajua kuna watu wanafika mahali kuna kama jambo la heshima liko kwenye maisha yako, watu watakuwa wanasema yule. Si ni nani? Yule. Yaani hivyo tu. Hata kama wewe unajiona una mafanikio na maendeleo, lakini wao watafanya tu like something. Yaani hakuna jambo la heshima. Lakini utasikia amebarikiwa, amebarikiwa. Kwa hiyo tunataka tuende leo tuka enlarge our territory, mipaka yetu ikapanuliwe. Kama nilivyokuambia kwamba jambo lolote la heshima haliwezi kuonekana kwenye maisha yako kama kuna vitu vinazuia, kama kuna vita inazuia, haliwezi kuonekana. Kwa hiyo leo vita tunaenda kuikomesha. Ukiona bado haijakoma, mimi unajua naenda na nyinyi kulingana na watu wanavyoripoti in DM. Oh, mtumishi bado sijaona kitu fulani. Oh, mtumishi bado nimeona kitu fulani. Na mimi naongeza vya kwangu kwa kulingana na experience ya kesi hizo kwamba okay, hapa inabidi niguse maombi fulani. Haleluya. Kwa hiyo Jabezi, nimekwambia Jabezi huyu tuliyemsoma, Jabezi alizaliwa mtu wa kawaida. Mpendwa, ndio maana nakwambia hivi, achana na yale mambo ya kusema oh, kwetu, unajua familia yetu, ukoo wetu tulizaliwa maskini. Wewe una miguu na mikono, una akili timamu, unanisikia sasa hivi hapa. Hakuna umaskini. Umaskini ule achana nao. Wewe you are a new person. Wewe ni mtu mpya. Walikuwa maskini kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu. Walikuwa maskini kwa sababu walikuwa hawaombi. Walikuwa maskini kwa sababu walikuwa wanategemea mizimu itawapa utajiri. Wewe ni mtu mpya na uzao wako. Mpendwa, pambana haya maombi kwa sababu unachokibomoa watoto wako hawatapitia shida uliopitia wewe. Ukiona umepitia shida ya ndoa, sijui ya nini, the same watoto wako watapitia, awe wa kike au wa kiume. Kwa hiyo uko tayari mtoto wako apitie mateso, na mtoto anayopitia inakuwa more than that, inakuwa zaidi, kwa sababu kadri generation inavyoenda na vizazi vinavyoenda, Na dunia inavyoenda, hasira ya Mungu inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo usije ukazania ukipuuzia puuzia kuomba. Unapoomba kama umezaa, hata kama bado hujazaa, lakini unajua utakuja kuzaa. Unapoomba, omba kwa kumaanisha, ninakomboa na uzao wa tumbo langu, ninamtoa mtoto wangu fulani, ninamtoa, mimi naomba kabisa, ninamtoa mtoto wangu Karo, ninamtoa mtoto wangu Kendi. Sisi tunateseka kwa sababu mama zetu hawakuomba. Hawakuomba, hawakutuombea, hawakutukomboa. Wazazi wetu hawakutukomboa. Ndio maana unaona tunapopitia ni hasira ya Mungu juu ya yale walioyafanya. Na hata kama wanaomba, wanaomba tu ile kawaida, baba waomba ulinde mtoto wangu, sijui na nini na nini. Hawaendi kule deep, hawafiki kwenye mzizi. Sisi hapa tunadili na mizizi, tunang'oa, hatupruni, tunang'oa. Tunahakikisha hakuna kinachosalia juu ya jiwe. Haleluya. Kwa hiyo huyu Jabezi alizaliwa mtu wa kawaida sana. Mama yake akampa jina Huzuni. Lakini yeye akaona maisha anayopitia, haijalishi ni huzuni ya mama yake, haijalishi ni huzuni ya baba yake, hapana. Unapewa jina la bibi yako, sijui babu yako alikuwa na vituko vya ajabu. Yeye mama akakupa kwa sababu tu anampenda baba yake, alikuwa anampenda mama yake. Lakini wewe ndio unakuja kupita kwenye zile struggle. Wewe ndio unakuja kuteseka kule. Wao walipendana tu, walipeana. Utafikiri majina yaliisha kwenye the Bible. Utafikiri majina mazuri yaliisha, waliamua kupeana. Lakini kwa sababu walikuwa hawajui actually. Lakini sasa hivi wewe umeshagundua na unaambiwa ukweli, unaona kabisa. Unasikia fununu, bibi yako alipitia vitu fulani, bibi yako alipata shida kuzaa, bibi yako si alifanya nini? Si bibi yako aliteseka kwenye ndoa. Mume wake si babu yake, babu yenu alimuolea wake wengine. Usizanie wewe utabaki salama. You will go through a lot kama yeye alivyogo. Kwa hiyo utikijua kuhusu uweza wa Mungu kukutenga na asili ya kuzaliwa kwako, utamuona Bwana. Uwezo wa Mungu upo wa kukutenga na asili ya kuzaliwa kwako. Nilishawasomea siku moja Ezekiel, Mungu anachomwambia asili ya kuzaliwa kwako ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo asili, misingi ya kuzaliwa, asili ya mtu, misingi ya kuzaliwa kwake ndio inayotesa maisha ya watu wengi. Ametoka kwenye asili mbaya. Usitegemee misingi. Misingi ndio inayobeba nyumba. Kwa hiyo misingi ndio inayobeba maisha ya mtu. Misingi ya kuzaliwa kwako kama ilikuwa mibaya, maandiko yanasema katika Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Wewe umepata haki ya kuokoka, haki ya wokovu ya kumjua Yesu, lakini mbona nimeokoka bado napitia vitu vigumu? Naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu sitaki tena maswali, mtumishi, mimi nimeomba lakini mbona hivi? Nataka ujue kuna mahali gani tunapaswa kugusa. Umeokoka vizuri kabisa na mbinguni utaenda, lakini bado mambo hayaendi kwa sababu misingi ya kuzaliwa haiendani na wokovu. Ile ni misingi ambayo imekushikilia na ina uhalali. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ukiona umepigwa na laana ya ukoo, ya familia, kuna sababu. Kwa hiyo deal na the source. Waswahili wanasema dua la kuku halimpati mwewe, lakini likimpata mwewe ujue kuna sababu yule mwewe lazima apigwe na lile dua la kuku. Kwa hiyo laana isiyo na sababu, mtu yeyote akikulaani bila sababu, mwambie kabisa laana isiyo na sababu haimpati. Ukijisearch unajiangalia, huyu ananilaani kwa sababu gani? Tutaona kama atafanikiwa, sijui nini na nini, nimemfanya nini? Wivu tu unafuta kwa damu ya Yesu. Lakini laana ya ukoo, laana ya familia ina sababu, ndio maana imewakamata ndani ya nyumba nzima. Na nilishawaambia, ukiona kitu kinarudirudia ndani ya familia, ndani ya ukoo, hata kama sio ndani ya nyumba yenu, hata kwenye wajomba, watoto wa shangazi, watoto wa mama mdogo, the same thing, ujue niyo ni laana. Laana ni inayokuwa zaidi ya mtu mmoja, ni inaitwa laana. Kwa hiyo kama ni laana, kuna sababu. Usizanie Wewe umegombana na mume wako au nini na nini na nini, au kuna ugomvi, kuna fununu la ugomvi, ukacheka ukarelax. Ukiona una relax bado pepo halijakutoka, lazima litimize. Angalia kwenye familia yenu, mama yako aliachana na mume wake, nani aliachana, unajua hii ni roho inafanya kazi, ngoja nishughulike. Usianze kuanza kumkagua, oh, mume wangu mwenyewe mkorofi, sijui mume wangu mwenyewe ana nini. Jua kuna kazi kinafanyika, ametiwa ukorofi na kuzimu ili agano litimie. Vile vitu Bwana lazima vitende kazi, na Mungu anakaaga kimya kwa sababu havimuhusu. Mliingia maagano nyinyi wenyewe kwa kupenda kwenu. Ukitaka kutoka ni lazima ushughulike nalo. Haleluya. Chochote unachokiona usije ukajivunia ukasema, oh, ndugu zangu wote wanaishi tu na wanaume, mimi nitafanya juu chini mpaka niolewe, mimi kwanza nimesoma sijui na nini. Utaolewa kama wote kwenu wakishaishi na wanaume wanaachana. Hata wale zao nao zilikuwa ni ndoa, si walikuwa mtu na mume na wameishi muda mrefu, ilikuwa na wenyewe tayari katika ulimwengu wa roho ni mke na mume, wakaachana. Usitegemee yako ya kanisani itadumu. Kama hujashughulika na misingi, itakushughulikia, itakushughulikia. Utake usitake, hata ipite miaka 15 itakushughulikia. Lazima agano litimie. Inakaaga sehemu inatulia, ikianza kupumua watu wanaanza kusema ndio wale waliokuwa wanapendana vile, ndio wale, kweli, ndio wale kweli. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, mtu yoyote labda awe hataki kubadilika, lakini mtu anayetaka kubadilika kwa Mungu lazima utabadilika tu. Mungu atakubadilisha ukitaka kubadilishwa. Misingi ya kwenu itakuachia tu ukitaka ikuachie. Kwenye misingi mule kuna majoka yamekaa kule, yamekaa shida, yanasubiri muda wa kufika ipumue sumu, ipumue sumu, sumu ya uharibifu. Hakuna kitu kitakachoshindwa kubadilika kwako ukiamua. Ukiamua kitu kibadilike, kitabadilika. Usipotaka, ukiwa mvivu, hakitabadilika. Kwa sababu funguo unayo wewe. Amua serious, ninayo funguo, ninataka kubadilisha maisha yangu, lazima maisha yako yatabadilika. Yabesi aliamua. Biblia inatuambia kwamba Yabesi alisema na Bwana. Biblia inasema alimlingana Bwana. Kumlingana Bwana maana yake aliutafuta uso wa Bwana kwa kina, akamuona Bwana. Wewe mtafute Mungu, acha kusikilizia matokeo kwamba umeomba leo kesho iwe nini. Inaweza ikatokea, lakini kuna vitu lazima vikatike katike kwenye maisha yako ndipo uweze kupiga hatua. Kwa sababu mapepo kazi yao ni wenyewe, kazi yao kubwa ni kumfunika mtu asitokee, yule mtu asing'ae, yule mtu asipendeze, yule mtu asifanikiwe. Lakini kikubwa ninakwambia, vita ulionayo ukiishinda, Mungu anaruhusu heshima baada ya vita kuisha. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, narudiaga kila siku hicho kitabu, Isaya 40 kama sikosei, Isaya 40. Isaya 40 ya narudiaga hichi kitabu, nataka nikirudie tena unisikilize. Anasema hivi: semeni na moyo wa Yerusalemu. Nimeanzia mstari wa pili. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Umepokea adhabu kwa ajili ya dhambi zako. Kuna adhabu unaipata kupitia dhambi na uovu wa wazazi wako. Kuna adhabu inaupata kupitia madhambi ya ukoo wa mababu zako. Ndiyo yanaitwa uovu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Maombolezo, baba zetu walitenda dhambi, lakini sasa hawapo. Sisi tumeyachukua maovu yao.
Maovu ni dhambi ambazo hazijatubiwa, dhambi ambazo hazijasameheka, yanaitwa maovu, unaitwa uovu. Kwa hiyo tunachofanya mambo yaweze kwenda sawa hata kama umeokoka ni kutengeneza njia ili uweze kushinda unachohitaji. Kuokoka umeokoka, lakini kuna vitu vimefunga, vimesababishwa na mauovu, vinasababisha vita ya kiroho. Kwa sababu umeokoka, umetoka kwenye yale kwenye mpango wa adui ili kutesa maisha yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye wokovu, umetoka kwenye malango ya giza. Kinachokupiga, kinachoinua vita ni yale malango ya giza yanainua vita juu ya maisha yako. Kwa hiyo utatokaje? Utatokaje? Ni lazima uovu utoke, uovu uachiliwe na Bwana ili vita iishe, na wewe uweze kuchomoza, na wewe uweze kutoka, nuru yako iweze kuonekana. Haleluya. Watu ambao ni waombaji wananielewa. Hatua kadri anavyozidi kuomba, hatua anazidi kuchomoza, anazidi kutokea, anazidi kuona mwangaza, mambo yanazidi kwenda. Lakini watu wengi sana anataka akiomba tu kidogo apate majibu kesho. Watu wengi sana wanateswa kwenye vita za asili za kuzaliwa kwao, na hizo vita ndio zinazozuia mambo yako yasiende sawasawa na viwango ambavyo Mungu anataka viende. Unadhania Mungu anapenda upitie kwenye hayo magumu unayoyapitia? Sio mpango wa Mungu. Ndio maana usilizike hali unayoipitia wewe. Usilizike, acha controlling spirit, achana nazo zisikuongoze. Shetani asikandamize ufahamu wako ukabakia umeshikilia kwamba hata fulani iko hivi hivi, oh hivi. Mimi sipendi kabisa kusikiaga hivyo vitu. Pambana utoke. Unajiona lazima ujichallenge kwamba this is not my life. Maisha yangu sitaki yawe hivi mimi. Haya sio maisha yangu. Anza kupambana. Haijalishi una upinzani wa kwa mume wako. Pambana, mume wako hawezi kutukusa, sababu shetani hapa atatafuta watu ambao hawana maombi ili wakupinge. Achana na kuangalia mifano ya kidunia, pambana na mifano ya kimungu ili uweze kutoka mahali ulipo. Mimi nakwambia hivi, ukiweza kushinda vita ulionayo, utakuwa umepiga hatua kweli kweli. Utakuwa umepiga hatua kweli kweli. Hata vita hiyo inayokuzuia wewe kuomba, ukiweza kuishinda vita inayokuzuia wewe kufunga, utapiga hatua kubwa sana ya kiroho. Ngoja nikwambie, vita ngumu sana sio kushinda wachawi. Wachawi mbele ya mtu aliyeokoka ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Vita kubwa ya watu inayowatesa ni vita ya asili ya watu walikotoka, walikozaliwa. Haleluya. Ni nguvu za giza zinazotoka kwenye misingi ya vizazi iliyokwisha kuharibika. Misingi ya kwenu ya vizazi imeshaharibika. Hebu jikaa hapa tunavyo, mimi ninavyoongea hapa sasa hivi, hebu anza kujichunguza. Usitaki kujifanya wewe hujui mambo ya Mungu, kwa sababu kuna watu wanajifanya wako empty kabisa na ni Wakristo. Hebu chunguza tu wewe mwenyewe kiroho. Angalia misingi ya kwenu. Angalia tangu ulipokuwa mdogo maisha yenu mlivyoishi. Alafu maisha mlivyoishi zamani sasa hivi angalia yalivyopururuka. Okay, yalikuwa mazuri ndio yakapururuka. Alafu angalia jinsi mlivyo na ndugu zako labda wa kuzaliwa. Kama sio wa kwenu, angalia kwa ndugu zako wengine. Angalia, chunguza, nenda go deep mpaka kule kwa wajomba, hata kama wako vijijini, wewe angalia tu maisha yao. Sababu kuna watu wako vijijini lakini wana maisha mazuri. Chunguza, angalia, gundua kwamba, anza kugundua, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Ugundue Kuna shida, ndio maana mambo yangu hayaendi. Vita ya misingi, vita ya misingi ya vizazi ya kuzaliwa haiogopi upako, haiogopi hata revelation. Yeye yenyewe kazi yake ni kukuburuza tu. Hata uwe na upako, hata mimi sinakwambia, mimi si ndo mmoja wapo, nakwambia hivi vitu nimevipitia. Hata kama una upako unafufua watu, nguvu ikitoka kwenye asili ya kwenu itakupiga chini tu, ikurudishe kule kwenye jambo lolote. Achana na ile nguvu. Ni nguvu ambayo ina uhalali 100% kwamba wewe ni asili yao na umetoka kwenye damu yao. Kwa hiyo unapopitia vita, ishinde ile vita yako, ibebe kama mzigo. Gundua kabisa hapa kuna shida inanitesa. Mpendwa, hakuna vita ngumu kama vita ya asili. Vita ya asili ya kwenu, jichunguze, penda kujichunguza, usijihesabie haki. Oh, kwanza kule kwetu watu wote hawajasoma, mimi ndio nilosoma, mimi maisha yangu yatakuwa tofauti. Utaniambia utatandikwa na shetani kistaarabu kama ulivyo mstaarabu, lakini utakuwa unacheza ngoma. Utastruggle kistaarabu. Unajua kuna kustruggle kistaarabu, utastruggle kistaarabu. Ukishakuwa unaongea tu vitu vya rohoni, basi shetani atakuja tu hapa kuletaleta hamasa zake. Ukishaanza kugonga madhabahu zao ndo wanavyokuwa. Kaa vizuri. Haleluya. Ni stand waga inakaa vizuri kabisa, lakini ukishaanza kufanya vitu vigumu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, ile nguvu ya kule kwenu ya asili haiogopi upako, haiogopi maombi. Wao wanakujua vizuri. Inachoogopa ni wewe ukijua ile siri ukaanza kuzishughulikia. Kwa hiyo ninakushangaa sana mtu anaposema ukishaokoka mambo yote yamekwisha. Mbona bado umebanwa na umeokoka? Lazima ushughulike na ile vita ya asili ya kwenu. Ile ndio vita inayotesa watu. Lakini usiogope wachawi. Wachawi kadri unavyozidi kuomba, kadri unavyozidi kupambana, wanaanza kukuogopa. Wataanza kukuogopa. Watakuvizia we, lakini hawatakugusa. Lakini nataka tudili na zile nguvu ambazo hata kama una upako wa kuhamisha milima, hayo majamaa yenyewe yapo yanakufuata tu. Hayo majamaa hayaogopi upako. Hao majamaa wanakutafuta tu. Yaani watakuataki mpaka wakutoe nje ya mstari. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Wale wanaoniuliza, mtumishi, nimeomba lakini bado. Huwezi kuomba siku mbili mpendwa, siku tatu. Na Mungu waga watu kama hao anajua nia yao wapate kitu ili watoke. Huwezi jamani, sisi tumedumu kwenye maombi. Sasa tunakaa watumishi, tulikuwa tunapenda kuwa watumishi. Na sisi tulikuwa tunatamani kukaa kwenye viti virefu. Na sisi tulikuwa tunatamani kubaki hivi. Lakini unanaswa kwa sababu unavozidi ku go deep, unazidi kutoa vitu vingine, na ndio unapoona nuru na mwangaza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama umekamatwa kwenye matatizo, ujue ndo tayari wewe tia saini tu kwamba Bwana Yesu, mimi na wewe tumekuwa mapati na wakudumu. Lakini kama utataka cha Yesu afu urudi kule kwa zamani, you never success. Kuna kiwango ukiendelea kuomba huwezi kupata attack tena. Huwezi kupata attack. Huwezi. Kuna kiwango ukifika, kuna level ukifika, adui kukuattack hawezi. Either amepata kibali kutoka kwa Mungu. Kamuulize Ayubu. Ayubu alifika mahali shetani anamwangalia tu, anatoa sababu, oh, we Mungu si unamprotect, oh, we Mungu si unamlinda, oh, Mungu si unafanya nini. Alikuwa hana jeuri ya kumsogelea Ayubu mpaka alipopata kibali kwa Mungu, na akaambiwa usiguse roho yake.
Na hilo jaribu ujue ni Mungu mwenyewe kaliandaa. Kwa hiyo vita ya nje sio vita ngumu kama vita ya ndani. Unanielewa vita ya nje ni nini? Vita ya nje ni hivyo vimapepo mapepo tu vidogo vidogo, hivyo vita vita tu unavyovipata vya hapa na pale, unapatapata tu vita, unapatapata tu mashambulizi. Hizo vita sio mbaya. Vita ya ndani wapendwa, mpaka leo mimi napigana nayo bado. Mpaka leo bado napigana na vita ya ndani. Zaidi ya miaka 10 napigana na vita ya ndani. Ingawa nimeishinda kwa kiwango kikubwa sana, lakini bado napigana kwa sababu wa wakati tamaa wanaibua vitu vingine. Lakini wanaibua vitu ambavyo Mungu anakuwa anakuonesha na unakuwa unaona kabisa huyu anataka kuleta hiki, unapambana naye, unapambana. Tofauti na mwanzo wakati unaanza kupasua mwamba, ilikuwa ni kazi sana. Kwa hiyo vita ya ndani ndio vita inayotutafuna, inatutafuna kama kutu inavyotafuna kwenye chuma. Na hiyo ndio vita ya wewe unatakiwa udili nayo, hata kama ni miaka mingapi mpaka itoke. Na kwa sababu unapodili nayo haubaki the same mtu wa Mungu. Hebu naomba hilo mlielewe. Unavyozidi kupambana hautabaki hivyo. Usikae unasikilizia kitu. Watu wengi wanasikilizia, unajua mimi naomba kitu fulani, anakisikilizia tu kile kitu. Pambana, kuna mahali Mungu anataka usogee, ndio vile vitu vyenyewe vitakuja. Unajua tatizo ni moja, watu wengi wanazipapasa hizi vita, uvivu wa kulipa gharama. Mungu nikusomee kitu hapa unielewe. Uvivu wa kulipa gharama, watu wanazipapasa papasa tu. Chimbua mzizi kwa asili, kwa hasira, kwa hasira. Ezekiel 19 mstari wa 10 anasema hivi: mama yako alikuwa kama mzabibu katika damu yako, ulipandwa karibu na maji, akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Mama yako anaonekana kama mzabibu kwa mtoto, alafu anazaa akiwa kwenye damu ya mtoto. Umenielewa? Yaani mama yako mzazi aliyekuzaa, ndani yako wewe, kwenye damu yako anaonekana kama mzabibu, mzabibu ambao unakuwa na kuweza kufanya nini? Na kuweza kuzaa. Kwa hiyo kuna vitu, nisikilize kwa makini, si nirudie tena, sitaki kukuacha. Mama yako alikuwa kama mzabibu, mzabibu, mti ule wa mzabibu katika damu yako. Niliwaambia watu kwamba maagano yanakaa katika damu ya mtu. Maadamu ndio maana unaona unafuatiliwa. It means wanafuatilia damu yao. Wanafuatilia damu yao, ukoo ule unafuatilia damu yao. Kwa hiyo wewe ni damu ile, kwa hiyo wanakufuatilia. Mama yako alikuwa kama mzabibu katika damu yako uliopandwa. Huo mzabibu sasa uliopandwa karibu na maji. Mzabibu ukipandwa karibu na maji, it means utachipua. Una kibali. Kwa hiyo kupandwa pale tayari una kibali. Akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Mama yako ana kibali na ana uhalali kabisa kwamba wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo amepandwa kwenye maisha yako, kwenye damu yako kama mzabibu ambao umepandwa kwenye maji. Yaani kwa hiyo una uhalali, umekaa sehemu yenye maji, unaota matawi mengi na kuzaa. Nisikilize sasa nikufafanulie haya mafunuo. Nakupa neno kimafunuo zaidi. Kuna vitu vinazaliwa kwako na vinazaliwa kwako tu ni kwa sababu tu ya wazazi wako. Hapa nimemtaja mama, lakini kuna pande mbili. Huwezi kuzaliwa na mama peke yake. Lazima kuna kilichosababisha wewe uwe mtoto. Mbegu ilikutana na yai, mama akakaa na wewe akakuzaa. Haleluya. Kuna vitu vinazaliwa kwako kwa sababu tu ya wazazi wako. Unanielewa? Yaani kuna vitu kama tabia au mwenendo wa maisha yako Unakuwepo kwako, yani vinakuwepo kwako ni kwa sababu ya wazazi wako. Hakuna mtu anayezaliwa pase kila kitu kinakuwa kinafanana na mama yake au na baba yake, lakini kuna vitu vinazaliwa kwako. Lakini nikumbuka pia, ninapofundisha tunadili na vitu vibaya, hatudili na vitu vizuri. Kuna vitu vizuri kabisa watu waga wanarithi, kama nikasema uongozi, kuna watu wanarithi vyeo, asili ya kwao kulikuwa kuna vyeo, kuna watu wanarithi utumishi kutoka kwenye asili ya kwao. Lakini hapa tunadili na vile vitu vibaya vinavyosababisha wewe usichomoze, usionekane, vinakuzuia, vimekufunika, vinazuia heshima, jambo la heshima lisitokee kwako kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vinazaliwa kwako kwa sababu ya kutoka kwa wazazi wako. Kuna vitu unazaa wewe mwenyewe na kuna vitu vinatoka kwenye asili ya kwenu. Unanielewa sasa? Ninaposemaga omba toba kwa ajili yako ya uovu wako, omba toba kwa ajili ya uovu wa wazazi wako, ili usijiatachi na wewe na maisha yako, ili hasira ya Mungu inavyopiga ule uovu wa baba yako na mama yako usikuguse wewe, kwa sababu anasema nitapiga, nitapatiliza kizazi cha tatu mpaka cha nne chao wanichukizao. Usitegemee uovu wa baba yako, alizulumu, alikuwa mzulumati, tapeli mkubwa. Baba yako alikuwa mwagaji damu, baba yako sio alikuwa nini, huwezi kujua, hawezi kukuhadisia mabaya yake, maana wazazi wetu walikuwa wanapenda kutudanganya. Baba yako alikuwa mzinzi huko, ukategemea wewe utabaki salama. Hasira ya Mungu inayopiga vitendo vya yule baba na machukizo vinapiga mpaka wewe. Wanaolia kwa ajili ya dhuluma ya baba yao, ya baba yako, usidhanie wewe utakuwa salama mpaka na uzao wako. Hesabu uzao wako wewe, mtoto wako ndio uzao wako wa pili. Kuna watatu na wanne, wajukuu na kitukuu. Wewe kwa mama yako labda ni uzao wa kwanza, watoto wako, yani ni generation inaenda hivyo. Mtoto wako naye atakapoanza kuzaa anaanza naye na generation yake. Kwa hiyo inatembea kizazi cha tatu mpaka cha nne. Chao wanichukizao, walimchukiza Mungu baba zako na mama zako. Na tena ninakufafanulia kwamba vita ya asili ya kwenu, asili mama yako atoki nayo, naye mama yako ana asili ya kwao. Ndio maana kuna jambo unaweza ukaliona wewe kwenye maisha yako ukazania limetokea kwako, ukija kuchunguza unakuta kuna shangazi wa shangazi alipitia vita wako, alikuwaga mgumba, hakuzaaga. Bila kukata ule mzizi. Wewe huku tutaomba, wewe utatoa sadaka, wewe mwishoni utamkufuru Mungu mpaka ushughulike. Nasemaga siku zote, usiposhughulika na misingi ya kuzaliwa kwako itakushughulikia. Ni neno la Mungu, Zaburi 11 mstari wa 3. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Soma Ezekieli 16. Anamwambia Yerusalemu, anamwambia nabii Ezekiel, iambie Yerusalemu asili ya kuzaliwa kwake, machukizo ya asili yake yanatoka wapi? Kwenye asili yake. Baba alikuwa Muamori, mama alikuwa Muhiti. Kitovu chake hakikukatwa wakati wa kuzaliwa kwake, wala hakikutiwa chumvi wala kuoshwa. Huyo mtu hakufanyiwa utakaso wa kiroho hata kidogo. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, unakuta vitu ambavyo unapitia wewe vina mahali vilitoka, lakini wewe unataka ukatishe kirahisi, shortcut tu. Kama asili ya kwenu inakataana na kitu unachokitafuta wewe, my dear friend, popote ulipo unayenisikiliza, utatafuta na hutakipata. Jambo lolote jipya ambalo kwenye asili ya kwenu lina limitation, kwamba hakutakuwa na mwenye kuolewa ndoa ya kanisani, hakutakuwa na mwenye kuzaa ndani ya ndoa, hakutakuwa na mwenye sijui kupata utajiri huu kiasi fulani, hakutakuwa na kwenye wa kumiliki vitu vya thamani. Huwezi kutoka kwenye nyumba ya kupanga ukapanga nyumba yako. Huwezi ukamiliki chochote, utapanda tu daladala, hautamiliki kitu cha thamani. Ni asili ndio inayosema, asili ndio iliyotengeneza, ni misingi. Hebu ngoja ni go deep kidogo unielewe. Misingi ya nyumba Ni kwamba watu wote watakaojenga hapa nyumba zao ni ramani ni hizi zimetolewa. Tunajua viwanja vimetoka na serikali, wanatoaga saa nyingine na ramani kwamba kulingana na ukubwa wa kiwanja hii nyumba utajenga vyumba 4 au 3 na ramani mmeshajengewa. Wewe nani uje kutoka uongeze vyumba viwe 6? Kwanza kiwanja, eneo la kiwanja litakubana. Na anayefuatilia injinia wa hiyo kama ni wa serikali kama nini, akija yeye ataangalia tu ramani inasemaje, ni vyumba 4. Wewe mbona umeharibu? Kwa sababu kwanza lazima utaharibu vipimo. Wewe mbona unaongeza hii? Kuna roho ambayo ni controlling spirit, monitoring spirit, inakufuatilia. Wewe ni nani unayetaka ndoa hali wakati kwetu tunakataa? Unakutana na mtu kabisa naye anakiwa anahitaji mke halali na mmeka. Ndio maana unakuta watu wanakaa kwenye relationship miezi miaka 6 uchumba, kila siku vinafikia pa vinavunjika, alafu mwisho wana break. Umetumika miaka 6, umechakazwa, umekuwa kama mke kwa ajili ya yale maroho yanakufuatilia. Kwa hiyo tunaona huyu mama aliyekuwa kama mzabibu akazaa sana. Kwa kifupi, ndiye aliyekuwa anaamua maisha ya mtoto wake yaweje. Yaani mama, ile asili ya mama ndio inayoamua maisha yako yaweje. Kwa hiyo mazao yanayojitokeza kwa mtoto ni yale ambayo mama anayaruhusu. Yaani zile tabia za asili ya kwa mama, yale mambo ya asili ya kwa mama ndio yanayoruhusu vitu vitokee kwako, ndio yanayo control uweje. Yaani asili ya mama ndio inayoamuru, asili ya wazazi ndio inayoamuru kwamba huyu binti au huyu kijana aolewe au asiolewe, azae au asizae. Kuna namna maisha ya mtu yanatokana na nguvu ya kizazi alikotokea. Kwa hiyo hali hii inaweza ikawa pia kwenye damu kupitia baba the same. Ndio maana nikasema kupitia wazazi wote wawili, kwa sababu ni damu mbili zinachanganyika, unatokea wewe. Haleluya. Kwa hiyo ina nguvu na yenyewe pia upande wa baba inayomtesa mtu kwenye damu kupitia wazazi wake. Baba anaweza kucollect vitu huko kwao kutoka mbali sana kwenye kizazi cha kwao, vikawa mateso kwa mtoto wake. Ndio maana unapoomba unaomba kabisa kwamba ninajitenga na ile asili ya baba yangu iliyokuja na mbegu. Ninakwambia vitu ambavyo mimi nimevifanya mpendwa, situngi na wala sitaki kukwambia uone kwamba hali ni ngumu, na ni kweli ndio hali ambayo unaipitia. Kwa hiyo shughulika, yani wewe pokea hili jambo, sio kwamba mzigo, sio kwamba ni mtihani. Pokea hili jambo kwamba this is the secret Mungu ameachilia juu yangu kunipa majibu ya kule ninakopitia, ili uweze kutoka. Ngoja tusome tena. Ninapata shida sana watu wanaponifuata DM, mtumishi, nimeomba mpaka nasema sasa nafanyaje? Nikasema leo Mungu, hebu nipe hii neema. Nilipanga tufanye kitu kingine, nikamwambia hebu Mungu nipe hii neema, wanielewe, wanielewe, waelewe. Wakielewa tutaenda vizuri, tutaenda hatua kwa hatua, tutaenda hatua. Janet nampendaga sana Janet na eti Janet Jennifer amechora kabisa karatasi. Unaona kuna watu wako serious. Amechukua karatasi akachora, huu ndio ukoo wa kwao, kwa mama na kwa baba. Akaanza kuchora matawi sasa, akachora bibi, bibi akamchora mama yake, kwa mama yake si akachora chora matawi, akagundua kwamba kuna kiti cha uganga, na akagundua kwamba kuna kazini wake ana uganga. Akaona oh, kinachofuata akaweka matawi ya generation sasa ya wao wanavyozaa. Kwa hiyo anajua anavyopanda na ile chati yake aliyochora ili aweze kupambana na hivi vitu. Na ndio maana kila siku ananipa ripoti anavyopambana, anavyopasua. Yeye amesema sikati tamaa mpaka kieleweke. Maadamu nimeijua kweli, kweli itaniweka huru, which is true. Itamweka huru.
Haya, katika Isaya 43 mstari wa 27 na wa 28 unasema hivi: baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwalaani Israeli kwa kuwa tukano. Anayeongelewa ni yule baba wa kwanza. Kwa hiyo baba yako anaweza kama amevitoa vitu mbali sana akakuletea wewe. Kwa hiyo unaona kuna watu hata Mungu akiwainua, haleluya, hata Mungu akiwainua wakawa kwenye hali ya kuwa wakuu, wakainuliwa viwango vya juu, bado kuna nguvu inakuja kuwachafua, kuna nguvu linakuja kuwanajisi, kuwatoa katika hali ya ukuu. Hata watumishi wa Mungu wengi wameondolewa katika nafasi zao, wameondolewa katika ulimwengu wa roho kwa sababu hawajatoka kwenye asili ya kuzaliwa kwao. Wamejikuta wanabaki wanafanya kazi ya Mungu hii ya huduma kimazoea, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshakuwa disconnected kule kwa Mungu. Adui kashakuja kuwa najisi. Na yote hiyo kwa sababu watumishi wengi wa Mungu hawapendi kujifunza. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye tayari ana jina kubwa, mimi nikifundisha vitu kama hivi atakuja kunisikiliza? Si anataka mpaka ajue apate mtu mwenye jina kubwa zaidi. Hawezi. Lakini unakuta wengi wananasa, wengi wanakamatwa sehemu kwa sababu hawajatolewa kwenye asili ya kwao. Unaweza ukalia, Mungu niinue, Mungu anakulift up, lakini wale jamaa wanasema unafika huku je? Unafikaje huku wewe? Hakuna huku kufika huku, huku kwetu ni makatazo. Rrrr, chini. Haleluya. Kwa hiyo unapofika kwenye hali ya kuinuliwa, kuna nguvu ghafla inatokea inakushusha. Ndio wale watu wengi ambao wanatuma message, yaani mtumishi, mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini nikaota tu ndoto fulani, limekuja kukunajisi, limekuja kukuchafua. Wanakuacha tu relax. Ndio maana usirelax hata kama unafanikiwa. Hata kama umefanikiwa kwa jambo lolote, ndio kazana kuomba. Wakati wa kuomba ni pale una amani, mpendwa. Unapopitia majanga huwezi kuomba, unapopitia mateso huwezi kuomba, unapokuwa na stress huwezi kuomba. Lakini wakati una amani na furaha, jitenge ujiombe. Hata kama umefanikiwa, hata kama uchumi umefanikiwa, hata kama umepata hela nyingi, ziweke pembeni hela zako, ziangalie, tabasamu, endelea kuomba. Nakata, nakata, nataka hizi hela zije mara saba ya hapa. Hata kama ziko kwenye kitabu cha benki, hata kama ziko kwenye simu, ziangalie, tabasamu, mwenye smile, lembua macho yako, endelea kushughulika na maombi. Lakini ukirelax pale ndo huna habari, huyu Apostle Vera kaingia live bwabwe, mimi nishafanikiwa sina habari. Utapata habari vizuri utakapokuja kuamka kwenye shuka, sisi kumeshamaliza habari zamani, na watakufunga funga kipindi ambacho umerelax, hautasikia maombi wala hakuna atakayekupa habari ya maombi, wala hakuna atakayekutagi hapa, njoo kwenye maombi. Ukiona mtu anakutagi unakuja kwenye maombi hapa, mshukuru. Kwa hiyo kama utashinda vita ya kwenu, hata Mungu akikuinua viwango vya namna gani, huwezi kurudi chini. Huwezi kurudi. Lakini kama hautaishinda vita ya kwenu, Mungu atakuinua, utapata kazi. Ndio maana wale watu wanaosemaga amepata kazi mpaka amekuwa CEO, si amekuwa director, si amekuwa nini, anadropiwa chini ghafla, kinatokea cha kutokea, kesi inatokea haina kichwa miguu, anabakia mpaka sasa hivi hana hata hela ya Uber, anaomba. Ndio yule alikuwaga hivi. Usicheze na vita ya asili mpendwa. Hivi ndio yule kweli ana masters, hii ndio yule pale ana CPA, hana kazi. Yaani kila anapotafuta kazi, shetani tena akiamua anakutengenezea kabisa status mbaya. Unafukuzwa kazi vibaya sehemu, unaandikiwa utapata kazi wapi? Achana na shetani. Usimchekee. Don't pray with him. Hujui kuomba, huwezi kuomba, bora uache. Lakini vaa buti, nenda kishujaa. Wazania Daudi asingeenda kishujaa kwa imani kubwa ya Mungu, angemweza nani Goliath? Hilo ni jambo zuri la kujifunza. Daudi alikuwa mtu mdogo sana, lakini aliweza kumshinda Goliathi aliye mkubwa.
Alienda kushindana na ufalme uliokuwa unashindana na wana wa Israeli juu ya miungu. Ndio kama hiyo miungu ambayo tunapambana nayo wewe. Omba mpaka miungu ya kwenu, madhabahu za kwenu zisalende, zinyooshe mikono, ziseme huyu binti hatumuwezi, huyu kaka hatumuwezi, huyu kaka basi. Shindana na asili ya kwenu. Usikae tu unashangaa shangaa, unatoatoa macho. Oh, kisa umeokoka. Okay. Wait. Mungu anaongelea, tumesoma kwenye Isaya, anaongea dhambi za baba wa kwanza. Na katika anaongea na habari ya baba wa dhambi ya kwanza, na kati ya vile vizazi akainua wakuu wa patakatifu pake. Maana yake aliinua watumishi. Lakini kwa sababu ya ile dhambi ile dhambi ya baba wa kwanza, ile dhambi ikawafuatilia wale watumishi mpaka wakanajisika, na Mungu akawaondoa kwenye ile nafasi. Umenielewa vizuri? Si hili neno nimesoma hapa. Kama uandiki huko uliko, shauri zako utapotea, uje kuifuatilia hii nani baadaye. Anasema kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laani, Israeli kuwa tukano. Watu, yani wewe, kutokana na ile dhambi ya baba wa kwanza, bado Mungu alikuwa ameweka kitu cha kimungu ndani yako, akakuinua. Alivyokuinua kutokana na ile dhambi, kama ukuishughulikia ya baba wa kwanza ambao ndio uovu, Mungu unanajisika, alafu Mungu anakutoa kwenye position. Ngoja nikwambie, usiombe kuinuliwa kabla ya kupigana vita na ukaishinda, yaani kabla ya wewe kumaliza vita ulionayo, kwa sababu ni rahisi sana kutamani mambo makubwa, ni rahisi sana kutamani mambo mazuri kwenye maisha ya mwanadamu, lakini huwezi kudumu kwenye hayo mambo mazuri. Ni rahisi sana kulilia ndoa kama hutashughulika na misingi ya kwenu. Umepata mchumba leo, usirelax, unaanza tu kuanza kupanga nini. Anza kushughulika, ambie Mungu, ninaingia, ninavunja, ninaenda kuharibu. Mimi nakwambia vitu ambavyo nimevipitia. Kabla hujaanza kuijenga ndoa yako kwenye msingi imara wa Yesu, ambayo hata dhoruba ikija isititisike, my dear, utamuona Mungu muongo. Utaanza kumchallenge Mungu na utapata laana. Hutadumu kwenye hiyo ndoa kama asili haisemi hivyo. Shughulika na ile asili. Hutadumu kwenye hiko kiwango ulichofikisha cha ndoa kabla hujamalizana na zile kamba kamba zinazokuzunguka zunguka ambazo zinaweza kukuvuta kukurudisha tena nyuma kwenye viwango vya zamani, ukabakia tu kuwa ameachwa. Si unajua wanaume hawaitwagi wameachwa, wanawake ndio wajulikana wameachwa. Hakuna kitu ambacho kinamuumiza Mungu, mimi ninavyofikiria mimi mwenyewe, kama pale ambapo Mungu anamuinua mtu alafu yule mtu anashindwa kudumu kwenye ile position. Mungu ni mwaminifu sana na anatupenda sana. Unakuta saa ingine anabidi kukupa tu kitu, lakini kwa sababu anakuona unalia anakupa, lakini kwa sababu hujatengeneza misingi yako, kile kitu kinapotea. Kile kitu kikipotea, unaanza kuona au sio Mungu aliyenipa, au sio, ni Mungu amekupa. Shetani hawezi kukupa mume na akakubariki na akakupa watoto, wala hana uwezo wa kukupa mume. Akikupa mume lazima wewe mwenyewe utakuwa kuna mahali umeforce. Ndio maana ukaona kama imekuwa kama ndoa. Lakini kama ukaona kabisa maisha yalikuwa mazuri, mara nyingi watu waliokutanishwa na kuzimu wakapewa waume, utaona tu anakwambia tangu mwanzo, anaanza kukwambia tangu mwanzo, mimi tangu mwanzo hata hivyo ilikuwa hivi, mimi mwenyewe tu ndo nilazimishe hii ndoa ilikuwa hivi. Unajua tangu mwanzo kwanza kuna dalili fulani, mtu mwenyewe alikuwa anasemaga maneno haya tangu zamani, sina nini, lakini bado ukajikamata hapa. Oh, nikajua labda atabadilika. Unaukua uombi. Atabadilikaje bila maombi? Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukubali kupoteza nafasi ambayo alikuwa hana mara ya kwanza. Na hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza nafasi ambayo alikuwa nayo.
Lakini adui ndiye anayeangalia position uliokuwa nayo. Ukizubaa anakudrop down. Lakini ukishinda kwenye kona zote za kiroho, utabaki kwenye sehemu ambayo unataka kubaki. Na unaweza ukashinda katika sehemu zote. Ndio ngoja nikutolee mfano. Kuna wale watu wanaokujaga wanasema, mtumishi mimi natoa sadaka, mimi ni mwaminifu kwenye nani kanisani, mtumishi mimi sijui nafanya vitu gani, mtumishi mimi nafanya kitu gani. Lakini shetani atakuja kukukamata kwenye asili. Atakukamata kwenye asili ya kwenu. Anafungua mafaili, asili inasemaje? Asili ya kwao inasema misingi ya kwao iko hivi na hivi na hivi, upande wa baba yake kuko hivi, upande wa mama yake kunanuka shombo hii. Kwa hiyo huyu bwana utadropiwa down hapo ulipo, sio pako. Asili ndio inayosema. Kwa hiyo wapendwa, tugeuke sasa hivi tushughulike na asili. Kwa hiyo shetani yeye, wewe ukihangaika na upande mmoja, unaombaga vya namna vimoja tu. Shetani akikuona wewe ni fighter sana, atatafuta kona zote namna ya kukamata. Ataangalia upande wa baba yako, ataangalia upande wa mama yako, atafuatilia mpaka apate tawi mojawapo ambalo hujalikata, ambalo atalishikilia mpaka akufikie. Na lazima akikufikia atakunajisi tu na utaondoka kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio maana nataka kukuambia kwamba kazi ipo na sio ndogo ya kufanya. Ndio maana tunasema wokovu ni maisha. Sio wokovu unaokoka kwa ajili upate tu kitu fulani. Kupata vile vitu ni haki yako, utapata, ni mwenye haki. Lakini swala la kushughulikia ili uvipate vile vitu ni swala lako binafsi. Ukiwa utaki napo haina shida, sio dhambi. Utabakia na maisha hayo hayo, na matokeo yake utabakia kuwa unaangalia tu wenzako, kuwang'onga, roho mbaya, chuki, mawivu kibao. Na akikufuatilia atakufanyia jambo ambalo lazima ukosee na umkosee Mungu, na Mungu atakutoa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kuwa waaminifu sana mbele za Mungu. Usishangae pale unapokutaga mtumishi wa Mungu afu kesho anakuja kupata skendo amezini. Asili ndio inayosema. Kwa hiyo anafika mahali anamchukiza Mungu, anatoka kwenye njia ya Mungu. Ndio maana usishangae pale watu wanaposema hey, yule mtumishi anatumia nguvu za giza. Wewe utaanza kujiuliza, hivi kwa nini? Mbona anatumia Biblia? Mbona anataja jina la Yesu? Shetani ana shida. Shetani ana vitu vyake ambavyo anachotaka wewe umtii tu. Yaani shetani anataka umsujudie. Ukishamsujudia atakupa nguvu kutoka kwake. Kwa sababu shetani alipofukuzwa mbinguni hakunyang'anywa nguvu, hakunyang'anywa kiti cha ukuu. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia. Lakini ukimsujudia, alimwambia Yesu, ukisujudia nitakupa hivi vyote. Lakini Mungu anataka umtii, anataka unyenyekee, anataka umtii yeye na utii neno lake. Kwa sababu ukishamsujudia shetani atakuweka kwenye viwango vyake yeye, na yeye wala ashtuki wewe ukitaja jina la Yesu, kwa sababu kule kwake umeshatia saini. Tunachogombana naye hapa sasa hivi kwa sababu tunataka kukata zile connection zote, ndio maana vita inakuwa kubwa. Ndio maana ogopa sana kukosea, na unapokosea kuwa mwepesi sana kumrudia Mungu. Utamahali utanaswa, utakamatwa, na ukikamatwa hiyo sehemu kutoka ni kazi. Na ndio maana nakwambia sana, ukishaamua kumfuata Yesu, ogopa sana dhambi kama ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inakamata haraka sana nafsi na kukurudisha kuzimu. Unaweza ukadumu kwenye wokovu kabisa kwenye maisha, lakini unaishi nafsi yako iko kuzimu. Na usipokuwa na neema ya kugundua, utakuwa unaishi hivyo. Lakini matokeo yake ni mabaya. Utakuwa mpingaji. Ndio maana watu wengi sana hawapotezi neema wakiwa wapo chini.
Wakiwa wako viwango vya chini, hawapotezi neema ya wokovu. Neema ya wokovu wanakuja kuipoteza wakishainuliwa na Mungu, wanajisahau. Lakini wakiwa chini wanyenyekevu sana. Wewe hapo utakuwa mtiifu sana sasa hivi kufuatilia maombi kila kitu kwenye Instagram. Ngoja Mungu akuinue. Ngoja Mungu akupe unachotaka kama utakuja. Neema uwaga shetani anaitarget, anaruhusu upewe jambo. Alafu kisha pewa jambo anakukeep busy. Kwa hiyo mpendwa, shughulika na dhambi za wazazi wako zisije kukuharibu. Watu wengi kila siku wanashughulika na dhambi zao. Sio mbaya, kwa sababu usisahau kwamba umetenda uovu. Na ndio maana mimi nasemaga na kataaga, hakuna anayetenda dhambi asijue, ni kiburi tu. Lakini neno la Mungu liko wazi. Kabla jua halijazama huo umeshatubu. Lakini wao wale wanaosema kwamba oh, mimi nimeshaokoka, Yesu pale msalabani, Yesu pale msalabani ndio kwa hiyo unatenda huku uovu, Yesu pale msalabani miaka 2000 iliyopita mpaka leo hii unaotubu wewe leo, unaotenda wewe dhambi leo. Hebu acheni kukamata neno la Mungu vibaya. Kwa hiyo tunapozungumza tunaenda kuomba kwa ajili ya asili, asili ya kwenu, asili ya kwa baba na kwa mama. Hakikisha sio unawaombea wao msamaha. Msamaha wao wanatakiwa wajiombee wenyewe. Wewe jitenge na uovu wao ili usiwe juu yako, ili usikutese, ili ile hasira ya Mungu isipige maisha yako na uzao wako. Hicho ndio unachoenda kufanya. Hebu nataka mnielewe sana hapa. Usisahau kuomba toba kwa ajili ya maovu ya kule ulikotoka. Kuna watu wana historia kamili kabisa ya kule walikotoka kwao, lakini hawataki kugusa. Kwa nini? Ni kifungo. Vile vinaambatana na wewe. Sio nimekufundisha hili somo. Wewe uliyechelewa kujoin utaangalia kwenye post nitaiweka. Lakini jitahidi sana, utatoka mpendwa, utauona mkono wa Bwana. Utauona mkono wa Bwana. Haya ni maombi ya kujitenga na ndio maombi ya muda mrefu. Wewe unayeshangaaga na kuambia uombe zaidi ya lisali moja, fanya haya maombi. Omba toba yote ya asili ya kwako, asili ya mambo yako wewe uliyoyatenda zamani. Usiangalie kwamba oh, mimi niliokoka mwaka jana, sijui nilitoa mimba mwaka gani. Omba toba, umemwaga damu isiyo na hatia, inakulilia kule mbinguni. Omba, achilia damu ya Yesu. Ile ardhi kule, ile damu uliomwaga kule kule hospitali ulikotolea mimba, ile damu imemwagwa sehemu, ile ardhi imekamata kumbukumbu ya ile damu uliyomwaga. Ardhi inakamataga kumbukumbu, haifuti, inakushtaki. Muulize nani yule? Habili. Habili anaambiwa na Mungu, damu ya ndugu yako inanililia kwenye ardhi mbinguni. Umetoa mimba, umeua watoto wasio na hatia. Hauna tofauti na muuaji mwingine yote. Hauna tofauti na yule kaka aliyeua kule Tanzania juzi juzi. Umeua, ni kiumbe kile. Kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Oh, sitaki kuzeeka mwanaume mwenyewe, sio? Mbona ulikubali wa mwenyewe? Si ulikubali? Kaini na Abeli. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ingia deep. Zozote unazojua ni dhambi, hakuna asiyejua ni dhambi. Umeokoka, kabla ya kuokoka ulienda kwa mganga wa Kenya. Kabla ya kuokoka uliendaga kwa waganga, ulienda kuabudu madhabahu za watu, madhabahu za miungu ya giza. Ingia toba, mwambie Mungu, mtamkie Mungu. Neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yapo kwenye kutubu, lakini yeye aungamaye na kuacha atapata rehema. Omba toba ya kweli. Kila ulilolifanya ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ndio unayejua sirini mwako, moyoni mwako. Sema na Mungu wako. Omba toba ya kweli kwa ajili ya baba yako na mama yako.
Sijui mama yangu alifanya nini, maisha yao sijui alifanya nini. Ninaomba rehema Bwana. Mama yangu alikuchukiza, yamkini ndio mlango ninaopigwa na adui mimi. Ninaomba rehema. Unakuta mama yako na baba yako wenyewe wameishi vizuri, wana ndoa vizuri, lakini nyinyi huko mnateseka kwenye ndoa. Omba toba, usiwaangalie hao wazazi. Maandiko yamekwambia baba wa kwanza, it means kulikuwa na mama wa kwanza pia. Baba wa kwanza alitenda dhambi. Isitoshe na mama wa kwanza yupo. Mungu aliangalia mpaka hivyo, akaibua kwenye hivyo vizazi, katika hivyo vizazi anasema akaibua watakatifu, lakini ile dhambi ikawa najisi wale watakatifu. Watakatifu ni mimi na wewe tuliookoka. Mungu akatoa katika hicho kizazi cha laana, hicho kizazi cha kinaabudu miungu, akakupata, ukapata neema ya wokovu. Haya, ukawa mtakatifu. Lakini ule dhambi ikakunajisi, Mungu akakutoa kwenye nafasi. Ukitolewa kwenye nafasi ukiwa mwenye haki, kuna vitu unavikosa. Kuna vitu ambavyo ni vyako unavikosa, mpendwa. Kwa hiyo tuingie kwenye maombi ya kuomba toba ya kweli. Mimi leo sitaomba sana hiyo toba ya kweli, nitaenda kuomba sana kwa ajili, tumesema lengo letu ni tunaenda kuomba nini? Kupanua mipaka. Mipaka yetu kama alivyoenda Jabez, alivyoomba kupanua mipaka. Tunaenda kuondoa kila vizuizi ambavyo ni kama fence. Unajua kupanua mipaka, kuenlarge our territory. Mipaka yetu ipanuke, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kuomba. Huwezi kuomba vizuri, omba. Basi watu wengi watapenda kwenda kuomba mambo yao, masuala ya kuomba ya kimungu hawataki. Ni nusu kwa nusu. Mwambie Mungu niweze kuomba, niweze kusoma neno, ninapanua mipaka yangu ya uombaji, niweze kuomba kwa muda mrefu. Katika mipaka ya kuomba ndiko kuna mafanikio. Nipanue mipaka yangu, sio ukadhani hapa, oh Mungu, ninapanua mipaka yangu niweze kuletewa wale wanaume ambao nawataka. Ni kweli, it's true. Tutapanua mipaka hata ya relationship. Yamkini unaletewa vimeo vitupu ndio kila siku vinajileta kwako, ndio maana relationship zina break. Panua mipaka, ukutanishwe na watu wa kimataifa. Yamkini mchumba wako yuko mbali Ugiriki huko, yamkini mchumba wako yuko mbali Canada huko. Wewe unaanza kuangalia hii, angalia hapo hapo Kijitonyama kwamba yuko Kijitonyama, si yuko Dar es Salaam, si yuko Tanzania. Kumbe panua, enlarge your territory, mipaka yako itanuliwe, biashara zako zipanuliwe, mipaka yako ya uzazi wako upanuke, ya elimu yako ipanuke, biashara yako iwe ya kimataifa, imani yako ipanuke, izidi. Mbona unacheka mtumishi Christina? Mipaka yako izidi, isiwe hapo hapo tu. Panua mapenzi, mapendo yako yazidi, mapenzi yenu yazidi ndani ya nyumba yenu, ndani ya ndoa yenu. Panua mipaka, ufahamu wako upanuke, biashara yako ijulikane. Haleluya. Lakini tutaenda kugusa hiyo sehemu, sawa? Tutaenda kugusa hiyo sehemu ya toba. Nitagusa hizo sehemu kwa kifupi sana, ili wewe uniige, unifuate, lakini uombe. Na tutakapoenda kuomba kuhusu mipaka, unasimama, unatembea. Kupanua mipaka watembeage, alafu unaonyesha mifano kama kuna kitu kimekuzuia kiweze kutoka. Wewe unaangalia tu Kijitonyama, si Mwenge, Sinza, si wapi huko. Hawapo hapo. Panua mipaka, waje kutoka mbali, waite waje kutoka mbali. Maandiko yanasema Jabezi alimlingana Bwana, na alipomlingana Bwana, Bwana alimtimizia hitaji lake. I know Jenny. Wow. Jenny, how are you? Mm-hmm. Mipaka ipanuliwe, ufahamu wako upanuliwe, uwe uzidi kuwa creative kwenye shughuli zako. Usidumae dumae. Jamani, hebu tutoke kwenye yale maombi, oh mimi namwachia Mungu. Ukiona mtu amefika sehemu anasema oh mimi namwachia Mungu, amefeli, mvivu. Umcheke. Umwambie wewe mvivu. Nimekwambia hivi, watu wengi wanashindwa kwa sababu ya uvivu na kulipa gharama. Omba, jamani, unachokitafuta ni cha kwa faida yako na kwa maisha yako. Unachokiomba ni kwa faida yako na kwa maisha yako.
Tunaenda kuenlarge our territory. Kila mahali unapanua mipaka yote ya biashara yako, mipaka yote ya ndoa yako, mipaka yote ya uchumi wako. Tuna enlarge, tuna neno hili hapa. Maandiko yanasema Jabezi alizaliwa mtu mwenye huzuni, lakini alimlingana Bwana. Alipomlingana Bwana wow, mdogo wangu huyu hapa ameingia hapa. Mdogo wangu anaitwa Ivan. Panua mipaka leo Ivan. Biashara yako iwe ya kimataifa. Uache kuishia kwenda Dubai, uje huku Marekani kwenye makampuni makubwa huku ya Mercedes Benz. Ufike mbali. Panua mipaka yako. Hebu nanielewa, hebu kusanya nguvu ya kusema mimi napanua mipaka. Napanua mipaka yangu ya uchumi, ya kihuduma yangu, huduma yangu ipanuke. Ninapanua mipaka yangu. I enlarge my territory. Nitafika mashariki. Dunia yetu ina mashariki na magharibi. Nitagota mashariki, nitagota magharibi, nitagota kaskazini, nitagota kusini. South Africa wakujue, nchi za kusini ya Afrika wakujue, nchi za magharibi wakujue. Mpendwa, kama hujui kuomba kwa trick, utastay sehemu moja na utasema Mungu hayupo na Mungu hajibu. Unatakiwa uombe kwa upana. Baby, naomba niongezee hisi, nasikia joto, sijui imezimwa. Upanue mipaka. Haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi ya toba. Maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Bwana. Ninajua wengi tumewakuta mko sehemu mbalimbali, wengine mlikuwa kazini, mlikuwa wapi. Hebu tuingie kwenye toba. Unaweza kuwa umeking'ang'ania kimwanamke hicho hicho, kimwanaume hicho hicho, kumbe sio chenyewe. Hebu panua mipaka, aje yule aliyepangwa na Bwana. Hebu panua mipaka ya kufikiria kwako. Uanze kufikiria tofauti, uanze kuwaza tofauti. Jesus. Tuingie kwenye maombi sasa. Mwambie Bwana, tunaingia kwenye maombi ya toba. Omba toba. Mwambie Mungu, ninaomba rehema. Omba toba kwa ajili ya uovu wako wote. Tunapoomba ingia rohoni. Usikae kuniangalia mimi. Unaweza bakia kunisikiliza, lakini fumba macho yako, utakamata connection ya kimbingu. Mahali ulipo, omba toba. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Mwambie Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya uovu wangu. Nimekutenda dhambi katika maisha yangu. Katika ujana wangu nilikutenda mengi maovu. Hata sasa bado nimeshikiliwa na kiu ya dhambi. Bado mimi ninaishi maisha maovu. Ninaomba unirehemu na Mungu unisaidie. Shetani asiniweze, asinishinde. Mungu atakutoa kwenye hicho kifungo cha dhambi. Alafu naingia kwenye toba. Tutaomba kwa kipande kifupi. Toba kwa ajili ya wazazi. Tutaingia kwenye toba kwa ajili ya asili ya kwetu. Mimi nakwambia hivi, utaona change, utaona mabadiliko. Tutakapoenda kuenlarge our territory, mtakuja na mashuhuda. Tuombe katika jina la Yesu. Hey, Jesus, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni Mungu, unaachilia neema, unaachilia kibali cha ajabu, unaachilia utukufu juu ya utukufu Bwana. Tunakuona kwenye maisha yetu, tunakuona kwenye njia zetu, tunakuona Bwana hata jioni hii na usiku wa manane. Bwana, umeketisha watu wako kwa ajili ya kutafuta uso wako Bwana. Neno lako linasema Bwana hata waacha wale wanaomtafuta usiku na mchana, yeye Mungu atawaona na kuwajibu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako majira haya, ninaliinua jina lako Mfalme, ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa upendo wako Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nasi majira haya. Asante Mwokozi, kimbilio letu na mtetezi wa kweli. Tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea Bwana, maana unasema hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye msafi. Baba, kwa wingi wa rehema na ile damu yako Yesu uliyoiachilia msalabani, unasema ni damu umeiachilia kwa ajili ya wengi.
Wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, tunakuja kutubu mbele zako, tukiomba rehema, tukiomba toba katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba kwa ajili ya uovu wetu. Ni mengi tumeenda kinyume Bwana, ndio maana shetani anapata mlango kutesa maisha yetu, ndio maana shetani anapata mlango kutesa njia zetu, ndio maana shetani anapata mlango Bwana kutufunga. Majira haya tunakuja na kunyenyekea mbele zako, kama unavyosema katika kitabu chako Bwana, unasema katika Waibrania ile 12 mstari wa 8, unasema Bwana utatusamehe uovu wetu wote na kuturehemu dhambi zetu zote Bwana. Nasi tunakuja mbele zako kuomba toba Bwana, uturehemu na wala usikumbuke tena. Tunaomba toba kwa ajili ya yale maovu ambayo Bwana tumetenda mbele zako. Ni mengi Bwana ambayo ni machukizo, adui ameyashikilia kama kumbukumbu, lakini majira haya tunakuja mbele zako. Neno lako linasema hati ya mashtaka pale msalabani iligongelewa. Tunaleta hati ya mashtaka yote ambayo adui anatushtaki mbele zako Baba kwa ajili ya uovu wetu Bwana. Ni mengi tulienda kinyume. Taja zile dhambi zote ulizoenda kinyume mbele za Bwana katika ujana wako, katika usichana wako. Ulishiriki kutoa mimba, ulimtoa mimba mwanamke, ulijitoa mimba we mwenyewe, ulimsindikiza mwenzako, ulimshauri mwenzako. Leo omba mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana kwa ajili ya huo uovu, kwa ajili ya hiyo dhambi. Ulimwaga damu isiyo na hatia. Oh, ile damu inawalilia. Oh, ile damu inalang'anika mbele za Bwana. Achilia damu ya Yesu sasa ikutetee na kukusafisha na kuifuta hiyo dhambi. Shetani akose mashtaka mbele zako. Oh, wewe ulizini. Oh, ulienda kinyume na maisha yako Bwana. Ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wewe uliharibu vitu vya watu kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, umedhulumu watu. Oh, umedanganya watu. Oh, umetapeli watu. Majira haya nenda mbele za Bwana, nenda katubu mbele za Bwana. Iko neema na rehema ambayo Bwana itakurehemu, ambayo itakusamehe, ambayo itakuachilia. Shetani atakosa uhalali mbele zako. Shetani atakosa uhalali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaendelea kuomba rehema. Yesu, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba toba Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe kwa ajili ya uovu wetu, kwa ajili ya matendo yetu mabaya. Yesu, tumekukasirisha Bwana, tumeendelea kutenda uovu, lakini leo tunatubu mbele zako Baba. Ondoa kiu ya dhambi Yesu, ondoa kiu ya dhambi. Yamkini tunawaza mambo mengi mabaya, tunawaza mambo mengi mabaya Bwana. Kuna roho zimetukamata, kuna roho za chuki, kuna roho za wivu, kuna roho za hasira. Kwa damu ya Yesu Kristo, adui anazitumia kama mlango ili tukose vile vinavyotoka kwako, baraka zako zisifanikiwe kwetu Bwana. Oh, anatufunika kwa hayo maovu ili Bwana heshima yako isionekane kwenye maisha yetu, kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba rehema Yesu, ninaomba toba. E Mungu, tubadilishe, badilisha njia zetu, badilisha kutembea kwetu, badilisha Bwana vinywa vyetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tutoe kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya uovu wa baba zetu Bwana, kwa ajili ya dhambi za mama yangu Mwokozi. Sijui alitenda nini, sijui kwenye maisha yake alifanya nini, sijui alishiriki kwenye mambo ya kichawi, oh, ya ushirikina, ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Leo ninaomba rehema ili huo uovu wake Bwana usiambatane na maisha yangu, kwa kuwa neno lako linasema utapatiliza kizazi cha tatu hata cha nne chao wanichukizao, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani. Baba, ninaomba rehema. E Mungu wangu nitakase, e Mungu wangu nitenge na uovu wa mama yangu. Mama yangu alimwaga damu, labda damu isizo na hatia, mimi sijui. Mama yangu alizulumu, mimi sijui Bwana. Mama yangu alifanya nini, mimi sijui Yesu, lakini yote ambayo ni machukizo mbele zako majira haya ninaomba rehema Bwana. Achilia wingi wa rehema zako Bwana, achilia wingi wa rehema zako Bwana. Nitenge na huo uovu, usiwe juu yangu wala juu ya uzao wangu wala juu ya uzao wa tumbo langu. Ninaomba Bwana unitenge, unitenge nafsi yangu kwa damu yako Yesu ya thamani. Yesu, kwa ajili ya uovu wa baba yangu. Baba yangu sijui alifanya nini, baba yangu sijui alileta machukizo gani, kama alifanya maovu kule kazini kwake, kama alifanya maovu hapa duniani, kama alifanya maovu mahali popote, kumbukumbu lote lililoshikilia uovu wa baba yangu ambalo linanifuatilia mimi, linatufuatilia na uzao wote, linatufuatilia familia yote. Oh Baba, tunakuja mbele zako, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana Yesu, ni rehema, unitenge na hasira yako ambayo inapiga yale maovu ya baba yangu ambayo yanakuja Mpaka kwangu, yanaenda mpaka kwenye uzao wangu. Yesu, leo ninajitenga kwa damu yako Yesu ya thamani, maana ulimwaga damu yako ili sisi tuwe huru, ili sisi tuweze kufanikiwa, ili sisi tuweze kubarikiwa, ili sisi tuweze kukuona. Lakini ziko nguvu zinainuka kwa ajili ya kutuzuia, kwa ajili ya kutupinga. Katika jina la Yesu ninaomba toba Bwana kwa ajili ya uovu wa babu zangu. Mababu zangu walitenda dhambi. Tazama neno lako linasema baba wa kwanza alitenda dhambi Bwana, ambayo unajisi wake unainuka juu yangu, ananinajisi mpaka mimi leo hii. Kwa damu yako Yesu ya thamani, Baba, ninaenda kujitenga na uovu wote. Ninaachilia damu ya Yesu inatembea kwenye kizazi chote, upande wa baba yangu kule nilikotoka, nilikozaliwa, uovu wao hautaambatana nami, mabaya yao hayataambatana nami, maovu yao hayataambatana nami, katika jina la Yesu Kristo. Uovu wao hautaambatana na maisha yangu, uovu wa watoto wangu hautaambatana. Oh Yesu, ninajitenga. Haijalishi na watoto wangu wanatenda maovu, uovu wao hautainuka kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, uovu wa mabibi zangu, mabibi upande wa mama, upande wa baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninajitenga na uovu wa bibi zangu. Walikuwa washirikina, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Leo mimi ninajitenga Yesu, ninakuabudu wewe peke yako kwa damu ya Yesu. Bwana, naijulikane mimi nimekukimbilia wewe Bwana, naijulikane, ninafuta jina langu halitasomeka kule kwenye maagano yao kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu iliyonikomboa. Yesu, ninaachilia damu yako kutengeneza njia yangu, kutengeneza njia ya mafanikio yangu, njia ya baraka zangu Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mababu zangu, taja jina la ukoo kule wa baba yako na mama yako. Taja ukoo wa mababu zako ikijitenga. Jitenge na lile jina ulilopewa, lile jina la kurithi ulilolipewa. Jitenge na lile jina kwa damu ya mwana kondoo. Jitenge na lile jina, jinasue kule, hautakuwepo kule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninajitenga kule. Oh Jesus, yes, ninajitenga kwa damu ya Yesu. Ninajitenga kwa damu ya mwana kondoo. Ninajitenga majira haya. Damu ya Yesu inaenda kutembea kule, inajitenga kule kijijini. Ninajitenga, haijalishi walikamata nini cha kwangu. Leo ninajitenga rasmi kwa damu ya Yesu. Ninajitenga majira haya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachonizuia. Roho za kuzuia zinazopingana nami kwa damu ya Yesu, ule uhalali wanaotumia, ule uhalali wa laana inayosimama leo, ninaachilia damu ya Yesu nikijitenga na hizo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, jina la Yesu. Endelea kujitenga na mabaya yote. Ninajitenga na ule umasikini wa ukoo, ninajitenga na ule umasikini wa familia, ninajitenga na zile roho za magonjwa, ninajitenga na zile roho za kukatishwa tamaa, ninajitenga na zile roho za kucheleweshwa. Katika ukoo wangu kuna roho za kucheleweshwa, ninajitenga nazo majira haya kwa damu ya mwana kondoo. Ninajitenga na zile roho kwa damu ya Yesu, hazitanifuatilia. Ninaachilia damu ya Yesu inanena mema. Ninajitenga na ule uhalali. Haijalishi walitoa sadaka kule, walijalishi walitoa kafara kule. Leo ninaachilia damu ya Yesu. Ninajitenga kwa damu ya Yesu. Sadaka zenu za wanyama, sadaka zenu za damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za kuku, damu za watu, leo ninaachilia damu ya Yesu inenayo mema juu yangu. Inaenda kunena mema kwenye ule ukoo, inaenda kunitambulisha rasmi kuwa mimi sio wao. Inanitenga rasmi leo, inanitenga rasmi leo kwamba huyu Vera sio wenu, huyu sio wenu. Yesu ameninunua kwa thamani. Anasema amelinunua kanisa lake kwa thamani. Amelinunua kanisa lake kwa thamani, kwa damu ya Yesu. Amelinunua kanisa lake kwa thamani.
Katika jina la Yesu Kristo, akutenge sasa. Ninajitenga tangu nilipoungana tumboni kwa mama yangu, leo ninajitenga rasmi. Sitabeba ile misingi ya kwao, sitabeba zile laana za kwao. Ninajitenga yale mavitu mabaya yote kutoka kwake. Ninajitenga leo kwa damu ya Yesu. Ninajitenga kutoka kwenye mbegu ya baba yangu. Nilipokuwa mbegu, nimebeba vitu vingi kutoka kule. Leo ninavitenga vile vitu kutoka kwenye misingi ya kuzaliwa. Sitabeba vile viovu kutoka kwa baba yangu. Ninajitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitatembea kwenye vile viovu. Ribo baba satarabosika. Yes, ninajitenga rabo baba sakaya, ninajitoa kwa damu ya Yesu na yale mauchawi ya kwao. Ninajitenga kwa damu ya mwana kondoo, jina la Yesu. Ninajitenga majira haya, ninajitoa huko, hawataniona. Ninajitenga na kila roho zote za kutofanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninajidisconnect na lile jina nililopewa la bibi wa mabibi, kule lilikotoka, chochote lilichobeba kibaya, kwa damu ya mwanakondoo, achia kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga, ninajikomboa leo. Damu ya Yesu ni damu ya ukombozi. Ninajikomboa kutoka kule walinificha. Ninajitoka kwenye yale mapango, ninachomoka kwenye yale mapango kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatoka, walinifunga kwa chale zao. Ninaachilia damu ya Yesu. Zile chale hazina nguvu, zile chale hazina nguvu ya kunishikilia kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho wa Bwana, katika jina la Yesu. Madhabahu zinanitapika. Jesus, haleluya. Katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Majira haya tunaenda kwenye maombi ya kupanua mipaka. Mahali ulipo, simama uanze kutembea. Enlarge your territory. Panua mipaka yako, mipaka ya kufanikiwa kwako, mipaka ya kufanikiwa kwako, katika jina la Yesu. Tuombe sasa uweze kupanua mipaka ya chochote unachotaka. Tuombe katika jina la Yesu. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, majira haya tunakuja mbele zako Bwana, tunaenda kuongeza na kupanua mipaka yetu sawa sawa na neno la Yabesi katika ile wa Chronicle wa kwanza, First Chronicle, oh, mambo ya nyakati wa kwanza, ule mstari sura ya 4 mstari ule wa 10. Bwana Yabesi anakuambia Mungu, Yabesi anasema, e Bwana, enlarge my territory, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, kwa kuwa nimekuwa nikiishi kwenye huzuni, kwa kuwa nimekuwa nikiishi kwenye shida, kwa kuwa nimekuwa nikiishi kwenye mateso. Leo panua mipaka yangu. Haijalishi mama yangu alinipa jina gani, haijalishi mama yangu aliniita jina gani, leo ninapanua mipaka, leo ninapanua mipaka, leo ninapanua mipaka. Haijalishi jina nililopewa lilikuwa linafunga mipaka ya kukutumikia wewe Mungu, ya kuomba kwa bidii, ya kuabudu katika roho na kweli. Leo ninang'oa, oh, lile jina la babu, oh, lile jina la bibi, oh, lile jina nililopewa lilikuwa linaongeza mipaka, lilikuwa linasababisha maisha yangu yanapitia shida. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo ninapanua mipaka, leo ninaongeza mipaka, leo ninaongeza mipaka, mipaka ya kiroho, mipaka ya kimwili, mipaka ya kihuduma, mipaka ya kiuchumi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ninapanua mipaka, oh, ninaongeza mipaka, oh, ninaongeza mipaka katika jina la Yesu Kristo. Ninapanua mipaka, mipaka ya kihuduma, Mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kufanikiwa, mipaka ya ndoa rako soto. Leo mipaka yako inaenda kuongezewa. Tunaondoa vile vizuizi, tunaondoa yale magogo yaliyowekwa mbele, tunayatupa kwenye moto, yanaungua na kuteketea, yanayozuia mipaka, mipaka ya kuzaa kwako, mipaka ya kufanikiwa kwako, mipaka ya biashara yako ikaende kupanuliwa, ikaende kuongezeka, ikaende kupanuka katika jina la Yesu. Endelea kuongeza mipaka, endelea kuongeza mipaka, endelea kuongeza mipaka, mipaka ya maisha yako, mipaka ya kuomba kwako, mipaka ya kufanikiwa kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazana kuomba mahali ulipo, kazana kuomba mahali ulipo. Ongeza mipaka yako, mipaka ya mafanikio yako, mipaka ya kuinuliwa kwako, mipaka ya wachumba wako. Oh, ongeza mipaka, ukutanishwe na watu wa kimataifa, ukutanishwe na watu wa kimataifa. Mipaka ya ufahamu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mipaka ikaongezeke, mipaka ikafunguliwe, mipaka ikafunuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Usibaki hivyo ulivyo, usibaki hivyo ulivyo, usibaki hivyo ulivyo, katika jina la Yesu. Oh, upate mabadiliko, mabadiliko yatokee, mabadiliko makubwa, uone vitu vikubwa, uone mambo makubwa, uone mambo makubwa ambayo hukuwahi kuona. Kazana kuomba, kazana kuomba, miujiza ionekane kwako, nguvu za Mungu zitawale kwenye maisha yako, uwepo wa Mungu utawale kwenye maisha yako, ukasukume yasiyowezekana yakaweze kuwezekana katika jina la Yesu. Ikaite baraka popote zilipo, zikaweze kutokea kwako. Oh Jesus. Sijui kama unaomba huko uliko, sijui kama unaomba huko uliko. Panua mipaka yako, mipaka ya chochote unachotaka, mipaka ya furaha na amani yako ikaweze kuongezeka. Kazana kuomba, enlarge your territory, enlarge your territory. Wherever territory yako imewekewa limitation, Mungu anaenda kuongeza mipaka. Maandiko yanasema Jabezi Mungu alimfanyia, Mungu alimjibu sawa sawa na hitaji lake. Na wewe nenda kapanue mipaka. Haijalishi walikuingiza kwenye maagano gani, haijalishi walikuingiza kwenye madhabahu gani, lakini leo Mungu apanue mipaka, mipaka yako ya kiuchumi, mipaka yako ya biashara, mipaka yako ya kila namna, chochote kile unahitaji kipanuliwe leo, kikapate kupanuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, kila kilichozuia kikapate kuangushwa, kila kilichokaa kama vile ukuta kikapate kuangushwa, kila kilichokaa kama fence kikapate kuangushwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazana kuomba hapo ulipo. Oh Jesus. Omba, omba, mipaka yako ikaongezwe, mipaka yako ikatanuliwe. Mungu akatanue mipaka yako, Mungu akafungue milango yako katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, wewe ni Bwana. Na kusikiliza, sijui kama unaomba. Acha kunyamaza kimya. Ninapoomba omba, omba popote pale ulipo. Enlarge your territory, panua mipaka yako, ongeza kiwango chako. Haijalishi kuna makatazo kwenu kwamba hautafika kiwango fulani, wewe panua mipaka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuomba vizuri, ufahamu wako ukapate kufunguka, ukapate kuelewa neno la Mungu, ukapate kudumu katika maombi Enlarge your territory. Panua mipaka yako. Maandiko yanasema Jabez alimlingana Bwana. It means alisogea mbele za Bwana, akamsii Mungu. Oh, siwezi kuishi kwenye maisha ya jina hili. Kumbe jina langu ni huzuni. Hili jina langu maana yake ndio inasababisha niishi haya maisha. Oh Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, mipaka yako ikapate kupanuka, mipaka yako ikapate kudumu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naamini mmeelewa sasa na mtajua namna ya kushughulika na hiyo ninakwambia. Ni maombi endelevu. Ni maombi ambayo unapaswa uendelee nayo. Sio maombi ya kuyaacha kwa sababu tumeshaomba leo. Ni maombi ambayo unahitaji uende deep, uende muda mrefu sana kulingana na kile nilichokufundisha. Kwamba vile nilivyokufundisha ndio vitu ambavyo unatakiwa uvifuatilie sana. Amen, amen Renata. Amen. Vile nilivyokuelekeza, amen atu, ni vitu ambavyo unabidi uvifuatilie. Usizanie vinaishia hapo tu. Yaani wewe shughulika navyo. Ni vitu ambavyo vipo ndio vinavyotesa maisha ya watu wote sasa hivi. Kwa hiyo go deep, endelea kuomba, endelea kukataa, endelea kupinga. Tunakataa mabaya, mazuri hatuyakatai. Amen. Asante sana Renata kwa kuelewa. Nimefurahi sana. Sitaki kuacha nyuma marafiki zangu. Amina. Asante Mem Morgano. Ninashukuru sana. Amen. Asante Josina. Asante Heaven David. No sana ndugu zangu. Akazana kuomba na hayo maombi ya toba. Hautawaota tena hao ndugu zako waliokufa. Hizo ni roho za asili ya kwenu zinakufuatilia. Ndio maana unaota ndugu zako waliokufa. Ni ndoto mbaya na vile vile ni ishara ya mauti katika maisha yako. Kwa hiyo pambana kuomba hayo maombi ya toba, jitenge na wafu, achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako. Komboa nafsi yako mahali ilipokamatwa. Amina. Asante Lena. Amen. Kwenye safina tuwe wote mwenzangu. Amen. Amen. Furaha. Amen. Asante Rose. Amen. Asante. Ngoja basi niwaache. Mimi nina ibada usiku huku kwenye prayer line. Kwa hiyo ngoja niandae kitu ambacho nitafundisha baadaye. Muda umebaki kidogo sana. Mungu awabariki, usiku mwema. Walioko Tanzania usiku mwema. Wewe ulinitumia message ya mate sijaielewa, nitumie inbox. Asante Koni. Asante Mama Lao. Asante Msigwa. Asante Sara, Lisa, Jeni wangu, Blanka, asante. Lydia, asante, usiku mwema. Mimi huku kwangu ni jioni jioni bado. Asante sana. Basi Mungu awabariki. Tutaendelea kuomba tena zaidi hata kesho tena na kila siku vile Mungu anatupa kibali. Mbarikiwe sana.